Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Mtu mmoja alifahamika kwa jina la Kasim Joseph mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kijiji cha Namayakata Shuleni kilichopo halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji baada ya kumkata panga usoni Muksini Namkwacha mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kijiji hicho cha Namayakata, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni mgogoro wa kimapenzi. Siku ya tukio tarehe 26 mwezi wa 8 majira ya saa 1:30 usiku, marehemu Muksini alikuwa na dada mmoja ambaye inasemekana alikuwa ni mpenzi wake, na wakiwa kwenye mazungumzo walipishana lugha. Hapo vurugu zikatokea na Kasim Joseph aliingilia kati na kumkata panga Muksini na kupelekea umauti wake, na Kasim anatajwa kuwa ni kaka wa mwanamke huyo.
Naitwa Mwajuma Sadiki.
Mwajuma. We ni mama wa marehemu.
Tama.
Pole sana. Taarifa hii uliipata lini?
Taarifa nimepata jana kwenye saa 3 hiyo.
Na uliambiwa tukio limesababishwa na nini?
Tukio sijaambiwa, ila kuna mtu amenifuata tu pale nyumbani akaniambia twende kamuone mwana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi yeye mbele, mimi nyuma, tukafuatana moja kwa moja mpaka hapo kwenye kiwanja, nakutana na mwanangu ameshika vijana wenzie. Baada ya kuniona akaanza kuita mama. Basi mimi waamuzi na mimi nikaanza kulia.
Na wakati unamwona mwanao alikuwa ameumia zaidi sehemu gani?
Sehemu hizi hapa.
Sehemu yote imeharibika. Ukupata nafasi ya kuzungumza naye?
Hamna.
Hamna. Baada ya kukuita neno mama, aliongea tena?
Hajaongea.
Mpaka umauti unamkuta. Okay. Pengine alikuwa ni mtu wa aina gani mwanao?
Kwa kawaida tu.
Pengine wa kawaida. Alikuwa anafanya shughuli gani?
Mkulima tu.
Mkulima. Anaacha familia pengine?
Anaacha familia
Mke na watoto wangapi?
na watoto wanane.
Watoto wanane.
Wanane. Watano.
Watano. Aha, ni watoto watano.
Naitwa Chilambo, mkazi wa Namayakata Shuleni.
Tuambie Bwana Chilambo, tumepata taarifa ya tukio hili ambalo limetokea hapa Namayakata shuleni. Nini chanzo cha tukio?
Chanzo cha tukio ni mapenzi. Kwa vile baada ya kudaiana pesa ikawa wamefika stage ya kukamatana mwilini. Taka kukamatana mwilini, ndio hiyo leo fikia stage ya kubanguana.
Nani alikuwa anadai penzi na nani ambaye amempiga mwenzake?
Aliyekidai penzi Muksini ndio marehemu huyo hapo, na aliyekidaiwa binti mmoja yuitwa Mariamu ndio aliyekidaiwa penzi
Na aliyoingilia kati na kujeruhi ni nani?
kaka mtu.
Taarifa nyinyi mlipata muda gani?
Taarifa tumeipata kwenye saa 2 ya usiku. Saa 2 ya usiku ndio muda ambao tumekuja kuitwa, tukafika sehemu ya tukio.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Mark Njera amekiri kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema marehemu alikuwa amelewa wakati wa ugomvi huo na kusema mwanamke aliyesababisha kifo amekimbia, huku akitaka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi.
Na kimsingi tuna taarifa hiyo. Ni tukio la tarehe 26 mwezi huu wa 8, majira ya saa 1:30 usiku huko kijiji kinaitwa Namayakata. Ulitokea ugomvi kati ya watu wawili, ugomvi ambao ni kweli tulibaini kwamba ulisababishwa na mambo ya mapenzi. Kuna kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Kasim Joseph. Huyu ni Makonde, ni mkulima na miaka 26, anakaa makazi hayo ya Namayakata. Huyu alimjeruhi mwenzake na panga usoni katika ugomvi ambao ulihusishwa kwa sehemu kubwa na mapenzi. Aliyejeruhiwa ambaye kwa sasa ni marehemu anaitwa Muhsin Hassan Namkwacha, ni Makonde, ana miaka 38, mkulima na mkazi wa Namayakata. Sasa baada ya kuwa tumepata taarifa, tulikwenda kwenye eneo la tukio kukusanya ushahidi na bahati nzuri tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa, na uchunguzi uko kwenye hatua za mwisho, na imani yangu wakati wowote ndani ya wiki hii atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili.
Na pengine kwenye upande huu swala hili la kimapenzi lilitokeaje mpaka wakaja kufikia hatua hii?
Kinachoonekana ni kwamba kuna dada moja ambaye nahifadhi jina lake, ilidaiwa alipewa pesa na marehemu, na nafikiri walikuwa na makubaliano ya kuondoka pamoja. Huyo dada ana mahusiano na mtuhumiwa. Kwa hiyo marehemu alikuwa anasema hawezi kutoa fedha zake bure, na hapo ndipo ugomvi ulikoanzia. Na wakati huo marehemu alikuwa amelewa. Na katika ugomvi huyu mtu mwingine wa pili kwa maana ya mtuhumiwa aliingilia ule ugomvi. Na huyo dada baadaye alivyoona ugomvi unakuwa, yeye alikimbia. Kwa hiyo kabaki mtuhumiwa na marehemu katika ugomvi ambao mwisho ulisababisha umauti wa upande wa marehemu. Kwa hiyo iko hivyo kwa ufupi.
Pengine kuna mahusiano gani kati ya huyu aliyejeruhi ama aliyosababisha kifo na huyu msichana?
Yako mahusiano ambayo bado sisi hatujayathibitisha, lakini inasemekana aliyesababisha majeruhi kwa maana ya mtuhumiwa ana undugu wa karibu na yule binti. Sasa ni wa kiasi gani bado hatujathibitisha, na kimsingi hilo si la muhimu sana sisi kulijua. Kubwa ni kujenga ushahidi ambao utatusaidia sisi kuthibitisha mahakamani kuhusu tuhuma za mauaji.